Kuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno.
Kwenye viti vyetu tunapokwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani siku ya leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu kila mmoja aweze kusikia nini ambacho Bwana analieleza kanisa ambalo ni mimi na wewe. Kwa mfululizo wa wiki tatu tulikuwa tukiendelea kujifunza maneno ya Bwana katika kile kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17 hata ule mstari wa 22. Haleluya. Na maneno haya yameendelea kutuimarisha kwa namna mbalimbali, lakini bado Bwana ameendelea tutamani tuendelee kusoma tukiendelea kujenga msingi mahali hapo, maana anapotupeleka kama tuna msingi mzuri katika neno hili, basi hatutaweza kuelewa. Na mimi nikupongeze wewe ambaye umekuwa ukitoa muda wako na kila Jumapili ukiwa na kiu ya kutamani kujifunza maneno haya. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17 hata ule mstari wa 22. Maneno ya Bwana yanasema, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kuitimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote itimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo tumetembea nayo kwa muda wa mafundisho somo la 4 sasa, Bwana ametamani mimi na wewe tuweze kuyajua siri. Yapo mafundisho ambayo yamepotosha kanisa, ya kwamba binadamu na Wakristo wengi wanadhani ya kwamba Yesu ameondoa torati na wanafikiri ya kwamba tuko tena chini ya sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wanafikiri ya kwamba tutahukumiwa. Na kutokana na mafundisho haya au mapokeo haya, watu wamefikiri ya kwamba kuwa ndani ya Kristo basi umekuwa huru kufanya chochote unachofanya katika eneo lolote, kwa maana ya kuvaa, kwa maana ya kujiremba, kwa maana yote ile ambayo anaona, maana anasema niko ndani ya Kristo, maana Kristo aangalie mwili bali anaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho haya yanawapeleka wengi kuzimu. Hata kanisa la sasa limekuwa hivyo. Lakini tazama maneno haya, Yesu mwenyewe anasema, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua torati. Ina maana torati bado ipo, wala manabii haijatangulika, vyote viko bado vinaendelea kutawala mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alichokuja kukifanya Yesu katika masomo yaliyopita, amesema amekuja kuyatimiza yale yaliyoandikwa kwenye torati na yale yalikuwepo kwenye sheria. Haleluya. Maana anasema mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie, mpaka yote yatimilizwe. Kwa maana nyingine, ipo sehemu ya torati iliyokwisha kutimilizwa, Lakini ipo sehemu nyingine ya Torati bado inaendelea kutawala na itaendelea kusimama, na wala haturuhusiwi kuvunja sheria hata nukta moja wala yodi moja, mpaka yote ambayo yameandikwa kwenye sheria ya Musa, Torati na yale yaliyonenwa na manabii yatakapoondoka, na vitu vitakapoondoka, maana mbingu na nchi zitakapoondoka, ndipo na yote yatakuwa yametimia. Na Bwana anazungumza mwenyewe Yesu Kristo ya kwamba mtu yote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana yake ni nini? Sisi ambao bado tunaendelea kujitaabisha katika kuzishika amri na sheria za Bwana, tukiwafundisha watu hivyo na sisi wenyewe kuishi hivyo, sisi tunaitwa watu wakubwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulimwengu utawakataa, hata kama wanadamu watazungumza, wengine watawasimanga, lakini wale wanaoishi kwa kuzivunja hizo amri hata ndogo, wale ni wadogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Na ndio maana anaendelea kuambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Leo tunaendelea kuona ni jinsi gani ambavyo kanisa la wakati ule ambao yalikuwa ni majira ya kusubiri kuzaliwa kwa Masihi Mwokozi ulimwengu lilishindwa kuendana na majira na wakati na mafundisho yaliyo sahihi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na katika vitabu vyetu vya nyuma na mafundisho ya nyuma tumeona ni jinsi gani ambavyo Yesu alikuwa akibishana na viongozi wakubwa wa dini ambao nyuma yao wako Wakristo wengi au kondoo wengi ambao wanaofuata. Walikuwepo wakuu wa makuhani, walikuwepo waandishi, walikuwepo wanasheria wa Torati, lakini pia walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo Masadukayo, yalikuwepo madhehebu mengi. Lakini nataka nikwambie, katika madhehebu haya yote yaliyokuwepo wakati ule, hakuna hata moja ambalo lilikuwa limeendana sawasawa na wakati na majira ya kwamba Yesu mwana wa Mungu amekwisha kuzaliwa na sasa anatenda kazi. Lakini Biblia inaendelea kutuonya ya kwamba mambo haya yaliwapata wenzetu kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na mwisho wa zamani. Leo unapotoka ukamwambia mtu habari ya wokovu, ukamweleza habari ya kumpokea Yesu, ukamweleza habari ya kuachana na mambo mbalimbali yanayohusu urembo na uvaaji wa nguo za aibu, yeye atakwambia maneno yake. Wako wengine watakwambia ni dini zetu, mafundisho yetu, mchungaji wetu, askofu wetu, na wengine ambao hata Biblia hawajawahi kuisoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hata mara moja kuimaliza, wamekuwa ndio wa kwanza kulipinga neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mafundisho haya yanatupa msingi kutuonyesha kwamba dini haiwezi kukusaidia kwenda mbinguni. Askofu wako hawezi kukusaidia kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi yoyote uliweka imani kwake hawezi kukusaidia mbinguni. Maana historia ya dini na Biblia inatuonyesha walikuwepo viongozi wakubwa ambao ni wakuu wa makuhani, walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo Masadukayo, walikuwepo wanasheria walioishika dini vizuri na sheria, Bwana Yesu asifiwe, ya Torati. Walikuwepo waandishi waliokuwa wakiandika maandiko ya Torati na kutoa machapisho, lakini wote alipokuja Yesu hawakuweza, haleluya, kufahamu na kumpokea Yesu. Walikuwa ndio wa kwanza wakiendelea kubishana naye, na wengine wakasema wao Wanamwamini Musa na kuliamini pia Torati, lakini Yesu anawaambia, mbona Musa na Torati yenu imezungumza habari yangu mimi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo haya yote tuliyaona ni jinsi gani Torati ilikuwa imeandika. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kupata mirejesho mbalimbali kadiri ambavyo tunaenda mbele ili tuweze kuokoa muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tupo katika somo la nne, tunaona ni jinsi gani tena Mungu alivyofanya juhudi kubwa kulihabarisha kanisa la wakati ule. Haleluya. Kuwahabarisha watu wa wakati ule, kama ambavyo leo ziko juhudi nyingi ambazo Mungu anazifanya kwa ajili ya watu wake, anazifanya, lakini bado wanadamu wameshupaza shingo, hawataki kukubali maonyo, hawataki kukubali kurudishwa. Na ndivyo ambavyo hata taifa la kanisa la wakati ule, Bwana alitumia njia zote ambazo unafikiri wewe zilitakiwa zitumike kwa ajili ya kuwafanyia watu waelewe ya kwamba Yesu mwana wa Mungu amekwisha kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulisoma katika kipindi kile ya kwamba Zakaria yule kuhani aliyekuwa katika hekalu lile la Mfalme Sulemani, hekalu lilokuwa kubwa, lilikuwa likitegemewa katika Yerusalemu nzima, jinsi ambavyo malaika Gabrieli alimtokea akiwa katika saa ya kufukiza uvumba, na kipindi kile watu wote walikuwa wametoka nje, ndipo akampa ujumbe ya kwamba kuna mtoto atazaliwa ataitwa Yohana, na huyu mtoto atakuwa ni mkubwa, maana ameletwa kwa ajili ya ukombozi wa wengi, naye atamtangulia Yesu, maana yeye ni sauti aliye nyikani. Lakini Gabrieli alipoona ya kwamba Zakaria yule kuhani hakulipokea lile neno kwa imani, ndipo akamwambia kwamba kuanzia sasa utakuwa bubu, hautasema tena mpaka haya yatakapotimia. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya mkakati wa Mungu mwenyewe kuhakikisha kwamba kanisa linakuwa la kwanza kupokea taarifa ya kuja kwa Yohana Mbatizaji na hatimaye kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Zakaria ambaye ndiye kuhani, ambaye mtoto wake aliyezaliwa na Elizabeti alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji, huyu ndiyo sauti ya mtu aliaye nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alizaliwa katika familia ya kikuhani. Haleluya. Na kuhani huyo alikuwa akitumika katika madhabahu ya hekalu la Mfalme Sulemani. Lakini tunachoshangaa ni jinsi gani kanisa hilo hilo ambalo ndani kuna makuhani wamekuwa wa kwanza kupinga ujumbe wa kurudi kwa Yesu Kristo. Na leo tunaendelea kuona ya kwamba katika mwezi, ukisoma katika Luka 1:26 na kuendelea, utaona ya kwamba katika mwezi wa sita malaika tena Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Na kule malaika huyu alitumwa kwa Bikira Mariamu ili akampe ujumbe ya kwamba amepata neema, ya kwamba atachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Yesu. Mstari wa 31. Mstari wa 32, malaika Gabrieli anamwambia huyu atakuwa mkuu, ataitwa Mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya anaambiwa Mariamu, na Mariamu anamjibu yule malaika katika mstari wa 36 na 7. Hapana, 36, malaika anaendelea tena, tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Ndipo Mariamu anajibu katika mstari wa 38, Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Ninachotamani nikwambie hasa kwenye mstari wa 36, tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kumbe yule aliyechukua mimba ya Yohana Mbatizaji alikuwa na undugu pamoja na Mariamu. Na ukiendelea kusoma maandiko mengine ya Biblia utaambiwa ya kwamba Elizabeti alikuwa ni shangazi wa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu hao walikuwa na uhusiano wa kidamu. Lakini pia tuendelee kukumbuka ya kwamba huyu Elizabeti ambaye ni shangazi wa Mariamu, pia mume wake ni kuhani ambaye ni Zakaria, ambaye wana uhusiano na kanisa au hekalu lililo kubwa la Mfalme Sulemani, maana wanatumika huko. Ukiendelea kusoma mstari wa 39, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milima kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ina maana malaika alipompa ujumbe ule Mariamu, Mariamu alishangaa ujumbe huu ni wa aina gani? Akatamani kujihakikishia, kweli mimi nimechaguliwa, ni kweli nitabeba huu mtoto atakayekaa ndani yangu, ambaye atakuwa ni mkombozi wa ulimwengu, ambaye atakuja kuwakomboa, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Akataka kujihakikishia kama mwanadamu, maana malaika yule alisema na Elizabeti, haleluya, huyo ndugu yako ambaye ni jamaa yako, naye katika uzee wake amepata mtoto wa kiume, naye huu sasa ni mwezi wa sita. Akaondoka haraka akaenda mpaka kwa Elizabeti nyumbani kwa kuhani Zakaria, akaingia akamwamkia Elizabeti. Ukisoma mstari wa 41, ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mstari wa 43 anaendelea kusema, limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye ni heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Haleluya! Maneno haya ambayo Mariamu anaambiwa na Elizabeti shangazi yake ni maneno ambayo si kwamba Elizabeti aliyatunga kwa kinywa chake, maana Elizabeti hajui kinachotokea. Haleluya! Ila Mariamu alienda kwenda kwa shangazi yake ili kujihakikishia ni kweli shangazi yangu huyu katika uzee huu sasa hivi ni mjamzito wa miezi 6. Alipofika, alipomwamkia, kwa sababu Mungu anayajua mawazo na nia ya kwamba Mariamu alikuwa anakwenda kujihakikishia, ndipo pale pale kitoto kichanga kilicho tumboni mwa Elizabeti, Biblia inasema kikaruka, na Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Na ukiangalia maneno haya yaliyonenwa na Elizabeti shangazi yake, yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanamhakikishia Mariamu ya kwamba wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote. Haleluya. Tena huyo aliyekuwepo ndani yako wewe Mariamu ambaye mimi ni shangazi yako, haleluya, imekuwaje mama wa Bwana wangu kunijilia mimi? Yaani shangazi anamwambia wewe Wa Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye Bwana mwenyewe ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anataka kuhakikishia yule atakayezaliwa na wewe ni mkubwa, ni Bwana wetu wote. Anaendelea kusema ya kwamba heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Kwa hiyo maneno haya yalimfanya Mariamu ashangae mara ya pili kwamba inakuwaje huyu mtu anazijua siri zangu zote kabla mimi sijaja kumweleza. Lakini miezi 6 ni mimba ambayo huwezi kuificha. Hata yeye alipoona akaona hili shangazi hili sio tumbo la kawaida, lazima na yeye atakuwa amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi 3, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Ninaamini kabisa kwa miezi 3 aliyekaa Mariamu na shangazi yake walikuwa wakihadisiana jinsi ambavyo Mungu ametenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sitaki kukueleza kwamba Zakaria alikuwa ajui, maana Zakaria alisikia. Zakaria alikuwa bubu, lakini alikuwa anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mariamu anamwamkia shangazi yake, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamjilia akazungumza kwa nguvu. Ina maana Zakaria alikuwa bubu, lakini alikuwa anasikia yanayonenwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ambayo Roho Mtakatifu aliyanena aliyasikia vizuri. Lakini pia hata alikitaka ufafanuzi, Zakaria alikuwa anaweza kuandika na kusoma, maana yeye na mke wake, maandiko yanatuthibitishia katika masomo ya mwisho ya kwamba waliweza kuwasiliana kwa kutumia ubao ambao walikuwa wanaandika. Kwa nini nakwambia yote? Ninataka nikwambia kwamba Mungu alitengeneza muunganiko ambao ulikuwa kati ya Mariamu na shangazi yake Elizabeth. Mmoja alimbeba mtangulizi ambaye ni Yohana Mbatizaji, na mwingine alimbeba Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Lakini muunganiko huu ulifanywa ndani ya nyumba ya kuhani Zakaria. Haleluya, ambaye yeye Zakaria Biblia inasema alikuwa ni mtu mcha Mungu, tena aliyenenda pasipo lawama katika sheria za Bwana, mtu ambaye aliaminika ndani ya kanisa lile. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba alikuwa ni mjumbe kwa niaba ya makuhani wote kuwapa habari kwamba jamani, katika familia zetu sisi tayari Yohana Mbatizaji anakuja, lakini pia Yesu yupo kwa mdogo wake au kwa shangazi. Bwana Yesu asifiwe, wa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mazingira haya ninachotamani nikueleze ni kwamba nini? Mungu aliliheshimu kanisa. Mungu alilipa taarifa kanisa kwa mara ya kwanza kuliko wengine wote. Lakini tatizo lililopo ndani ya kanisa ni kwamba makuhani walikuwa ndio wa kwanza kuwapinga, haleluya, na kuwakataa, akiwepo Yohana Mbatizaji pamoja na Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndio maana najaribu kusema ya kwamba usiweke imani yako kwenye dini, wala usiweke imani yako kwa mtumishi. Weka imani yako kwa Yesu Kristo na ulisome neno katika Roho, ili Bwana apate kukuambia ukweli. Lakini pale Mungu alipofanya juhudi kulieleza kanisa, lakini kanisa lilikuwa na viongozi wa dini wenye mioyo migumu wasiotaka kukubali ya kwamba Bwana amekuja kuajilia na kuwapa ishara hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliamua kuwaeleza wengine walio nje ya kanisa. Ukisoma katika Luka 2 mstari wa 8 hata ule mstari wa 20, utaona katika nchi ile walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafula, na utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kubwa. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu Itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, tukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwepo amani kwa watu walioridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika walotujulisha Bwana. Wakaenda haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala ulini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama ilivyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona Mungu analijulisha kanisa, lakini kanisa halichukui nafasi wala jukumu, haleluya, la kuwaambia watu habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, habari ya kwamba Yesu amesharudi, ameshakuja, yule ambaye atakuja kuukomboa ulimwengu. Kanisa limekaa kimya. Ndipo Mungu anaamua kutumia njia nyingine tofauti na mfumo wa kanisa. Anatumia wachungaji waliopo kondeni, malaika na kundi la jeshi la mbinguni la malaika likawatokea likiwapa taarifa, na wachungaji hao wanaonekana ya kwamba saa ile ile walipopewa taarifa wakaenda haraka holini mwa ng'ombe, wakakuta kama walivyoona na kama walivyoambiwa na Mariamu na Yusufu, wakamkuta na mtoto, wakastaajabu kabisa. Na wao wachungaji wakaanza kueneza habari, na wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Ninachotamani nikueleze ni kwamba kabla ya mwisho wa dunia kufika, taarifa zitawafikia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atahakikisha kwamba hakuna mwanadamu ambaye hana taarifa, na ndio maana anasema habari njema zitahubiriwa kwa watu wote ili kuwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda maana yake nini? Ya kwamba lile neno litakushuhudia, litasimama siku ya mwisho, ya kwamba unalifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Litasimama kama kithibitisho ya kwamba hauna sababu ya kusema ya kwamba haujui. Tunaona mahali hapa mambo haya yameandikwa kwa jinsi ya mfano yakatuonya sisi. Haleluya. Leo tunaona makanisa mengi, tupo katika nyakati za mwisho, tunaona yako mambo mengi yanatokea, mengi majanga, taifa linapigana mataifa mengine, njaa zinatokea, matetemeko, misukosuko ya bahari, tsunami zinatokea, haleluya, mafuriko na sasa magonjwa mbalimbali. Lakini yako makanisa hayazungumzi lolote habari za kurudi kwa Yesu, hayazungumzi yoyote kwa habari ya dalili hizi za mwisho, hayazungumzi lolote kwa habari ya Wakristo wajiweke tayari, haleluya, wajitakase, maana hizi ni dalili tulizopewa sisi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hayazungumzi, yameendelea na injili ambayo haisaidii watu katika kujiandaa kumpokea Yesu Kristo. Hii imekuwa ni sawasawa na lile kanisa la kwanza, ya kwamba japo kanisa linajua na watumishi wanafahamu ya kwamba tupo katika dalili na tuna taarifa, ilitakiwa makuhani watoke mbio waende kumwangalia Elizabeti, wakisikia yuko na Mariamu waende wamwangalie na Mariamu, wazipate taarifa huyo malaika alikutokea vipi, walijulishe kanisa, lakini kanisa limekaa kimya.
Limeendelea na ajenda zake zingine ambazo asihusiani kabisa na kurudi kwa Yesu Kristo, kama wakati huu ilivyo na kama vile wakati ule lilivyokuwa. Kanisa lilikuwa limekaa kimya. Hii ndiyo kazi ya mpinga Kristo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kazi moja ya mpinga Kristo ni kuhakikisha kwamba linazima habari zote zinazohusu kurudi kwa Yesu Kristo. Leo ndani ya makanisa tunahudhuria, haleluya, ibada zinazozungumzwa ni ibada za mambo ya upako, ibada za mafanikio na mafundisho ya mafanikio. Tumeyaona mamiujiza, ndiyo ibada zilizojaa na zinazojaza watu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa limepigwa upofu, kwa maana hizo ni ajenda za mpinga Kristo. Kanisa lisiwe macho kujiandaa kwamba Yesu yuko malangoni. Injili za vichekesho, comedian, Bwana Yesu asifiwe, na injili zingine ambazo ninapenda kuziita injili za motivation, ambazo zinawamotivate watu, haleluya, ili wajione kwamba, au wanasema injili za kuinspire, yani kuwafanya watu wajenge imani kwenye mambo fulani, lakini si mambo ya dini. Pase, Bwana Yesu asifiwe. Una inspire mtu kumwonyesha kwamba unaweza kufanya biashara, unaweza kufanya hichi, unaweza kufanikiwa, unaweza kufanya hichi. Hizo injili ndizo zimejaa, lakini ukiangalia hiyo ni ajenda ya mpinga Kristo, na ndio ajenda na ndio makanisa yaliyojaa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mamajusi ni miongoni kati ya watu ambao Mungu aliwatumia nje kabisa ya mfumo, haleluya, ya kanisa. Lengo lilikuwa ni kwa sababu kanisa limeshakamatwa na mpinga Kristo, lakini Mungu anatafuta mifumo mingine ndani ya taifa au dunia ya kupeleka taarifa kwa watu wajue ya kwamba Mwokozi amekwisha kuzaliwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mathayo 2 mstari wa kwanza na 18, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Wayahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe e Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa maana kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona leteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Pamoja na mambo mengine, mstari wa 6, natazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Haleluya! Nao wakatoa zawadi mbalimbali walizokuwa nao. Nao katika mstari wa 12, wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watu hawajui kwa nini Mungu alitumia mamajusi. Mamajusi walikuwa ni wapagani, hawakuwa Wakristo.
Walikuwa ni watu ambao ni wasoma nyota. Na kwa nini ile nyota ilitokea upande wa mashariki ikawaongoza wale watu, ikaenda wakafika mpaka kwa Herode, wakasambia, tunaomba mtuonyeshe yuko wapi huyo aliyezaliwa, huyo mfalme wa Yahudi. Wakati huo makuhani wanajua, kwa maana kuhani Zakaria nyumbani mwake ziko siri zote. Haleluya! Na mambo haya yalitokea madhabahuni kabisa, wanafahamu kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakutaka kusadiki wala kulieleza taifa. Wale mamajusi wakasema, tumeiona nyota yake, nasi tumekuja ili tupate kumsujudia, tupate kumwabudu, maana ni mfalme wa Wayahudi. Herode akafadhaika pamoja na Yerusalemu yote akafadhaika pamoja naye. Akawaita faragani, akapata kuwatafuta ni wakati gani sahihi walipoiona ile nyota. Akamwambia, sasa shikeni njia, nendeni Bethlehemu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kuwaita, aliwaita makuhani wote na waandishi wa watu. Ina maana ukiambia makuhani wote, ina maana mpaka Zakaria alikuwepo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Zakaria ni kuhani, na Biblia inatuonyesha ya kwamba wakati Yesu anazaliwa Zakaria alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Zakaria alikuwepo kwenye kile kikao, wakamuuliza Yesu anazaliwa wapi? Wakasoma maandiko. Haleluya. Akasema ni Bethlehem. Akamwambia shikeni njia, kachunguzeni habari za mtoto, alafu nileteni mimi ili nami niende. Alipoenda kule, nyota ilienda ikasimama juu. Ina maana nyota ilikuwa inaongoza, ikasimama juu. Iliposimama juu, wakaingia, wakamsujudia, wakatoa na vyote walivyotoa. Lakini Bwana akawaonya, sikilizeni, msirudi tena huku, nendeni zenu. Kwa nini Bwana anawaonya? Na watu hawa walikuwa ni watu wa mashariki ya mbali, ambao si dini moja, wakati wokovu ni kwa Wayahudi. Bwana aliwaleta mamajusi kwa ajili ya kuwapasha habari. Mungu aliamua kutumia mfumo mwingine kabisa nje ya kanisa ambao ungewahabarisha watu. Akaamua kwenda kwa Herode. Herode akaitisha kikao, akaambia, mnaona wageni hao wametoka mashariki ya mbali, wameiona nyota ya kwamba Mwokozi wa ulimwengu amezaliwa, mfalme wa Wayahudi. Hebu niambieni kwenye vitabu vyenu maandiko yanasemaje? Wakaambia Bethlehem. Haleluya! Ina maana Bwana anataka kuwaonyesha hao makuhani kwamba mfumo wao haukuweza kuwasaidia, lakini sasa Mungu anatumia mifumo mingine. Biblia inasema ndipo Herode katika mstari wa 16 alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu ili kwenda kuwaua watoto wote wanaume waliokuwepo Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikishiwa kwa wale mamajusi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nikwambie kitu kimoja. Kanisa lilikuwa limepoteza kusudi la Mungu. Kanisa lilikuwa limepoteza sababu ya kuanzishwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana vyote vinavyoandikwa na vinavyoelezewa ni vitu ambavyo manabii wamezungumza. Bwana akasema nitawapa ishara, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume. Vyote vimeandikwa katika kitabu cha Isaya. Na hichi kitabu cha Isaya tumesoma katika masomo yaliyopita. Ni moja kati ya chuo kilichokuwa kinatumika wakati ule katika masomo na mafundisho ndani ya ibada, lakini kanisa halikuweza, Bwana Yesu asifiwe, kubeba ujumbe wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mungu ametumia wachungaji, Mungu ametumia mamajusi, Mungu akatumia na Herode, na bado Herode akaenda kufanya mauaji. Yaani yale mauaji yote yalikuwa yanaendelea kumtangaza huyo huyo Kristo, maana kila aliyekutwa na msiba wa mtoto wake mwenye miaka 2 kushuka chini Ya kwamba ni kwamba wanamtafuta Yesu Kristo amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wachungaji wale wanajua wanamtafuta yule, na hawakujua watampata wapi, maana alikuwa kwenye hori la ng'ombe, sasa hivi hawajui. Na ukisoma maandiko mengine ya Biblia yanaonyesha kwamba ndicho kipindi ambacho Zakaria aliuliwa. Kasome maandiko mengine utajua kwamba kipindi hiki ambacho Herode anawatafuta watoto wenye miaka 2 mpaka chini wa kiume awaue wote, ndio kipindi ambacho Zakaria aliuliwa. Maana maandiko mengine ya Biblia yanasema ya kwamba walimfuata Zakaria kuhani wamweleze, awaeleze yuko wapi Yohana Mbatizaji pamoja na huyo Yesu. Hakukubali kusema, akakubali kufa kwa ajili ya kuwalinda watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini haya yote yanatokea wakati kanisa liko macho na linasema linamwabudu Mungu, lakini huyo Mungu mwenyewe anayeabudiwa ndani ya kanisa bado hajapokelewa. Ninachotaka nikwambie, mpinga Kristo yule aliyefanya kazi wakati ule, aliyesababisha kanisa lisipokee ujumbe wa kurudi kuja kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ndio mpinga Kristo ambaye anatumika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Analifanya kanisa lisihubiri habari za kurudi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema mambo haya yameandikwa, yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa kutuonya sisi kwamba tuwe makini ya kwamba zile roho zilizomwagwa na shetani nyakati zile zimemwaga na wakati huu ndani ya makanisa, na makanisa hayahubiri tena habari ya kurudi kwa Yesu Kristo, yanahubiri habari ya mambo mengine kabisa. Wewe unawezaje kukaa kuanzia Januari mpaka unafika leo kanisa linazungumza habari ya miujiza, habari ya mafanikio, habari ya comedian, habari za inspire information ambazo hazina uwezo wa kumpeleka mtu mbinguni wala kumwandaa mtu kwa ajili ya kumlaki huyo Bwana na Mwokozi wetu. Mathayo 13 mstari wa 14 na 16, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao wasikii vyema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona na kwa macho yao, na kwa masikio yao wakasiliwa, wakaelewa, na kwa mioyo yao wakaongoka, nikawaponya. Ina maana roho ile iliyoifanya kanisa la kwanza ndiyo roho ambayo inatenda kazi leo. Watu kusikia wanasikia, kuona wanaona, haleluya, lakini mioyo ni migumu kutambua ya kwamba tunapaswa kumpokea Yesu, tunapaswa kutembea katika utakatifu, tunapaswa kuachana na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kanisa la Kristo, ninachotamani nikwambie, mimi na wewe tumepewa injili. Kwanza ni lazima uwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokuambia kwamba torati imefutwa, waambie wewe unataka kunipotosha niende kuzimu. Wale wanaokuambia uwe free, kwamba hakuna sheria yoyote, ukitaka kufanya hivi, kuvaa hivi, vaa, ukitaka kujilemba hivi, jilembe, mwambie kuwa makini, maana ninaijua injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ziko injili nyingi leo ambazo zinawapotosha watu. Ukisoma katika Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa 7, anasema wakijifunza siku zote Ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Unajua, katika kujifunza neno la Mungu inapaswa ufike sehemu ufikie ule ujuzi wa kweli, uijue kweli ya neno la Mungu. Lakini watu wengi leo wanajifunza maneno ya Mungu, lakini hawafikii ule ujuzi wa kweli ambao utawatoa katika vifungo na kuwatenga, haleluya, na dunia na mambo ya dunia. Katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 19, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima ya wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Inaendelea kusoma Wakorintho wa kwanza 2:4-5, na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno yenye ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kinachotokea leo, watu wengi hawafikii ujuzi wa kweli ambao Yesu anautaka, ni kwa sababu injili inayohubiriwa leo inahubiriwa kwa hekima za wanadamu na katika hali ya kushawishi akili za watu. Kwa hiyo wanadamu na Wakristo wengi wamejenga imani zao katika mambo na mafundisho yanayohusu akili na hekima. Na ndio maana Mtume Paulo anawaambia katika ile Wakorintho wa kwanza 2:5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Leo tunaona injili ambazo zinahubiriwa ni za namna fulani, watu wanatumia akili kuinspire, kuwashawishi watu waje makanisani, lakini watu hao hawafikii ujuzi wa kweli, maana maneno yale yanayotengenezwa ni hekima na akili zao za kibinadamu, na watu wameweka imani katika akili na hekima za wanadamu. Haleluya! Injili za vichekesho zinazohubiriwa siku hizi, watu wameweka imani zao kwenye injili za namna hiyo, lakini hawawezi kufikia ujuzi wa kweli. Ujuzi wa kweli unaoweza kumfikisha mtoto wa Mungu katika kusudi la Mungu ni neno la kweli la Mungu litakalohubiriwa pasipo kuchakachuliwa kwa namna yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu viwili ambavyo Yesu atakaporudi atavikuta vinatoweka katika ulimwengu huu. Kitu cha kwanza ni imani. Imani inatoweka, na mimi leo nataka nikwambie hata hapa tunapokaa, imani ya Wakristo wengi imetoweka. Ukisoma Luka 18 mstari wa 8, Yesu anaingia mashaka, anawaambia, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Anaposema atakaporudi mwana wa Adamu ataiona imani duniani, na maana kipindi ambacho Yesu atakuwa anarudi, imani ndani ya watu itakuwa haipo tena. Itakuwa ni kitu ambacho wengi wameshapoteza imani. Na leo ni moja kati ya dalili kubwa ninayoiona leo ni kwamba imani za wengi zimeanza kuisha. Elimu imechukua nafasi kubwa ya imani. Haleluya. Sayansi imechukua nafasi kubwa ya imani. Watu wameiamini sayansi, watu wameamini, haleluya, elimu kuliko kuliamini neno la Mungu. Leo ukitaka kufanya mipango na mtu, anataka umpe upembuzi yakinifu. Yaani tunaanzaje, tunatokaje, tunafikaje hapa? Yaani chambua. Wanataka kuona kabisa kitaalamu, lakini sio kuenenda kwa imani tena, wanaita ni ujinga.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii ndiyo sababu inafanya dunia leo, hata ndani ya makanisa leo, makanisa watu hawaji kanisani kwa sababu imani zao haziko tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anaamini leo sina shilingi 2,000 3,000 kwa ajili ya kula, na kesho mchungaji amesema twende kanisani, asinidanganye kanisani, ngoja nikatafute pesa kwanza, kikieleweka ndio. Hakuna tena imani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu tena anasema ya Bwana atafanya njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mmoja ameamini ya kwamba atapata riziki kwa nguvu na jasho lake. Na ndio maana Yesu anauliza, nitakaporudi duniani nitaikuta imani? Bwana Yesu asifiwe. Imani itakuwa imeondoka, watakaobaki na imani ni wachache. Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana watu sasa hivi hata ukienda hospitalini ukiwaambia Bwana aweza kutibu ugonjwa huu na kuponya, yani waeleze, watakueleza yani inakuwa, yani sisi hayo mambo hatuwezi kuelewa. Sisi hatuelewi, tunataka Bwana utuambie hapo utafanyaje, utafanyaje, utafanyaje mgonjwa apone. Hakuna tena masuala ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliobaki na imani ni wachache. Hata ndani ya kanisa kuna baadhi ya movement ukiziona najua hapa hakuna imani. Nilipoacha udaktari ili nimtumikie Mungu, madaktari wenzangu pamoja na ndugu walinijia juu. Haleluya. Wakatoa unabii wao wa namna nyingi, lakini lazima mwenye imani, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akisita sita, Bwana hana furaha naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ifike wakati watu wajue tofauti ya mtu anayemtegemea Mungu, Bwana Yesu asifiwe, na wale wanaotegemea mifumo ya ulimwengu. Kwa hiyo tatizo lilopo hata leo tunapoona mabinti wanahangaika kujilemba, wanahangaika kujitengeneza, kubadilisha ngozi ya sura ili ionekane mororo mbele za watu ambao yamkini wanaweza wakatupa karata moja au mbili wakaoa, ni dalili ya kwamba hakuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna imani, yani hakuna mwanamke anayeweza kupiga magoti ukasema Bwana, mimi najua utaniletea mume hapa hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sijafanana na hao wa duniani na jinsi ambavyo dunia inaenda, mimi ninajua Bwana yule aliye wa kwangu yupo. Haleluya. Na wakati ulio sahihi Bwana utanipa. Watu hawaendi tena kwa imani. Haleluya. Maana imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, tena ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nguvu ya imani hakuna. Leo watu wanazungumza tu habari ya kina Danieli, jinsi walivyokuwa na imani, kina Shadrach, Meshach, kina Abednego, lakini kina Ayubu, lakini wao wakipitiwa na kajaribu kidogo, imani imetetereka na wameanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo vinapotea kutokana na mwisho wa dunia unavyoenda. Imani, elimu, sayansi imekuwa ndio jawabu la mwanadamu kuliko imani katika Yesu Kristo. Na ndio maana wale walioendelea sana, waliosoma sana, waliogundua vitu vingi, ukiwaambia habari ya kuokoka, ukiambia habari ya kumpokea Yesu, ukiwaambia habari ya kuabudu, kwenda kanisani, wanashangaa, hichi ni kituko gani? Tunaenda kutafuta nini huko, wakati majibu yote yapo kwenye kompyuta. Haleluya, formula zote ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pili ni upendo. Upendo anazungumza katika Mathayo 24 mstari wa 12, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa.
Hili ni eneo ambalo nimekuwa nikizungumza mara nyingi, upendo wa siku za mwisho, uasi, haleluya, umeongezeka. Kadiri ambavyo uasi unaongezeka ndivyo ambavyo upendo unaondoka. Leo mahakamani pamoja na kwenye makanisa wanaangalia jinsi gani tu upendo ndani ya familia. Ziko ndoa nyingi leo zinavunjika kwa sababu hakuna upendo. Haleluya. Leo hatuoni matendo yale ya upendo kama ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia tu, mimi nikikutana na binti pale kumpakia kwenye gari najiuliza maswali 10 kidogo. Nikimpakia wanaoniona watasemaje? Mchungaji leo ameopoa. Haleluya. Napandisha vioo, nasema bora lawama kuliko fedhea. Bwana Yesu asifiwe. Chachu ndogo uchachua donge zima, napita kama sijakuona. Haleluya. Lakini ni kwa nini uasi umeongezeka? Jinsi ambavyo mwanadamu anawaza sivyo kama ambavyo atawaza. Leo akija nyumbani kwako mtu kugonga, mtumishi yeye, hata kama sio mtumishi, samahani, nilikuwa nataka niende kule, sema usiku umenifikia hapa, naomba nilale hapa. Ulale hapa? Haiwezekani. Haleluya. Wakati Biblia inasema usiache kuwakarimu wageni. Bwana Yesu asifiwe. Ulale hapa? Hapana. Hebu twende kwanza kwa mjumbe, bwana, mgeni wako huyu, angalia utakavyomsaidia hapo, ndio imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo unapoa. Nimetamani nikuendelee kukueleza ya kwamba Mungu kama alivyofanya mara ya kwanza, akafanya juhudi kubwa kuhakikisha ya kwamba kanisa la wakati ule linajua habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Akatumia maandiko, manabii, akatumia kuhani Zakaria pamoja na mke wake Elizabeti, akatumia shangazi yake Mariamu ili kanisa lipate taarifa. Lakini mfumo wa kanisa haukuwa mzuri. Watumishi walikuwa tayari mpinga Kristo ameingia ndani, wakatumia wachungaji, wakatumia mamajusi, zote hizi zilikuwa, lakini bado makuhani, wakuu wa makuhani, waandishi, wanasheria, Mafarisayo, Masadukayo, makanisa makubwa ya wakati ule hawakuweza kuupokea ujumbe ule. Na ndio maana mimi mtu leo anayeniambia habari ya dini, dini yangu, dini yangu, huijui Biblia vizuri, hujui hata hichi kipindi cha mwisho shetani anafanya kazi ndani ya kanisa. Mpinga Kristo ambaye ameandikwa katika kitabu kile cha Ufunuo 13, haleluya, pamoja na nabii wa uongo watatokea makanisani. Na leo tuna manabii wengi wa uongo. Umewaona wapi? Wapo kanisani au wako baa? Bwana Yesu asifiwe. Wako kanisani. Walimu wengi wa uongo wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni kulipotosha kanisa ili kanisa lisiwe tayari kumpokea Yesu atakaporudi, ili nafsi nyingi zipate kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiniambia habari ya kanisa, mtu nikikwambia habari ya kuokoka, habari ya kuacha dhambi, ukiniambia wao dini yetu, huijui dini. Haleluya. Kama Yesu akirudi leo ukamwambia dini ya wakati ule ilimfanya nini, atakwambia dini sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaona mambo mengi ndani ya dini hizi. Haleluya. Lakini tunachotamani kuambia watu wawe macho, wasiweke imani kwenye dini zao, wasiweke imani kwa maaskofu na watumishi wao, waweke imani kwa Yesu na waisome neno. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni makanisa machache yanayohubiri Injili kabisa ambayo haijachakachuliwa, na huu msingi tunauweka hapa kwa sababu Bwana anataka twende tuwafundishe neno moja kubwa sana ambalo wewe mwenyewe utakuja kuaniambia kwamba Haujawahi kufundishwa, si kwa sababu haukupita kwenye wachungaji au alikuwa hauna dini nzuri, kwa sababu unayo. Lakini mpinga Kristo lazima asimame na kupinga wale ambao hawajasimama katika kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Luka 2 mstari ule wa 22 inaonyesha kwamba kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyokuwa torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wakamweka kwa Bwana. Siku za kutakasika maana yake siku ya 8 walikuwa wanafanya tohara kwa mtoto wa kiume. Halafu baada hapo siku ya 33, haleluya, mama anakuwa ametakasika katika hali yake ya kujifungua. Kwa hiyo mtoto anatakiwa apelekwe hekaluni. Ina maana siku ya 33 walimchukua mtoto Yesu wakampeleka kwenye lile lile hekalu, lile lile hekalu ambalo Zakaria yupo hapo. Haleluya. Nakumbuka hapa ni kabla Zakaria hajauliwa, siku ya 33. Haleluya. Maana mamajusi walipomsaliti Herode hawakurudi. Herode alipopiga hesabu akaona ni miaka miwili. Ina maana ndani ya siku 33 bado kulikuwa na kitu kidogo, hakulikuwa kuna shida. Haleluya. Kama ilivyoandikwa mstari wa 23 Luka 2 inasema katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Mstari wa 24, wakatoa na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili na makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni. Yeye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Haleluya. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba ataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Mstari wa 27, basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, naye mwenyewe alimpokea mikononi mwake. Mstari wa 28 anasema akamshukuru Mungu akasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye waliokuwa wakistaajabia hayo alikuwa nena juu yake. Simeoni akabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simeoni ambaye Roho wa Bwana alikuwa juu yake alionyesha na alishaambiwa hautakufa mpaka utakapomwona Kristo wa Bwana. Na huyu akiongozwa na Roho, na yeye akaenda hekaluni, na kipindi hiko hiko naye mtoto analetwa ambaye ni Yesu Kristo. Yeye Simeoni akampokea, ndiye aliyemweka wakfu mbele za Bwana, akawaambia, Bwana, sasa waweza kumruhusu mtumishi wako akapumzika. Hekalu hilo hilo ambalo Zakaria kuhani, ndio hekalu hilo linampokea Yesu na kumpokea kama ilivyo desturi ya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nataka nikwambie kanisa limechanganyikiwa. Haleluya. Walio ndani ya kanisa wengine wanampokea Yesu, wengine wanamkataa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mimi na wewe tunaonywa ya kwamba tunapaswa kuwa macho. Ukisoma Luka 2 mstari wa 36 na 38, palikuwa nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa ni miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84, aondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana Kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana saa ile ile Simoni alipompokea yule mtoto na Ana naye yule mama ambaye alikuwa ni mjane wa miaka 84, alikaa na mwanaume miaka 7 tu. Miaka yote iliyobaki alikaa hekaluni akimwabudu Mungu usiku na mchana, akifunga na kuomba. Alitokea naye akamshukuru Mungu na akawaambia na kuwapasha habari wote waliokuwa wakitazamia ukombozi katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotaka kusema ni nini? Walio wa Bwana hata nyakati za leo, haleluya, wapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati huu tunapozungumza, walio wa Bwana wanaonekana, wanaenda na majira, wanaenda na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunachotamani kuzungumza mahali hapa ni kwamba tuwe macho, maana tunajua iko milipuko ya makanisa, si jambo baya, na siku zote tunazungumza si jambo baya, ni jambo zuri, lakini kile kinachohubiriwa ndani ya makanisa, haleluya, wengine wanasema hiki, wengine wanasema hiki, lakini Biblia inazungumza manabii wengi wa uongo watatokea na makanisa mengi ya uongo watatokea, walimu wengi wa uongo watatokea, na watawadanganya watu wengi, yamkini hata walio wateule. Ina maana watakaopona kwenye uongo huu ni wachache. Haleluya. Wale ambao hupenda kujitafutia, haleluya, taarifa kadha wa kadha, wale ndio watakaopotea. Lakini Bwana anatamani nafsi zote zisipotee. Lakini kama haitoshi, tunaona jinsi ambavyo hata kuishi kwake Yesu Kristo kulikuwa kuna mshuhudia yeye ni nani, miujiza mikubwa aliyoitenda. Haleluya. Hata Yohana 10:38 anasema, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Anataka kuwaeleza, okay, basi mmeshindwa kunielewa mimi ni nani, basi angalia kazi zenyewe ninazozifanya zinanitangaza na kunishuhudia mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakati fulani Yohana Mbatizaji akiwa amefungwa, aliwatuma wanafunzi wake wawili wakamuulize Yesu ya kwamba yeye ndiye au wasubiri wengine. Yesu hakusumbuka, akawaambia, tunendeni mkamweleze Yohana hayo mnayoyaona na kuyasikia, ya kwamba vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Anasema haleluya. Hakumjibu kingine. Aliporudi Yohana akaelewa kwamba huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotamani nikwambie, uwe makini katika kusoma neno, lakini pia uwe makini kwenye nyakati hizi za mwisho. Angalia ni habari gani unayohubiriwa, na ukiona kuna habari fulani makanisa mengi yanatofautiana, weka akili yako na Roho Mtakatifu pale, maana pale uko mtego wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Uko mtego wa shetani. Jiulize leo, makanisa mengi yanatofautiana kwa ajili ya urembo, urembo ambao haujaletwa na Yesu, ambao ni kazi ya mikono ya watu wenye maarifa ya mema na mabaya, ndiyo yanayofanya injili ya Kristo isihubiriwe na watu wasiokolewe. Hata ukitumia akili yako tu ya darasa la kwanza utaona hapa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mavazi, hebu nenda ukaone mambo yanatofautiana, hasa masuala ya ubatizo. Tumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sehemu ambayo Pale ndio ujue pale kuna mtego wa shetani. Haleluya. Maana agizo la Kristo ni kwamba kuweni na umoja kama mimi nilivyo na umoja na Baba. Ukiona umoja haupo, ina maana pale katikati kunachosababisha makanisa yasiwe na umoja kutokana na hiyo injili, pale kuna shetani. Maana kazi ya shetani ni kuvunja umoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndani ya nyumba unapoona baba na mama hawana umoja, ujue katikati shetani amesimama katika jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wa leo hawataki kutumia akili. Siku moja tulikuwa tunakwenda kufanya uinjilisti maeneo ya Malamba Mawili, nikakutana na mabinti wawili ambao walikuwa wamefunga nywele zao vizuri kabisa. Kwa sababu mimi si mtaalamu sana wa mambo ya nywele, nikakutana nao pale stendi, nikamwambia habari zenu mabinti, salama, wazima wazima, na muda kidogo nipate kuongea na nyie. Akasema ndio, tunaweza tukaongea. Nikamwambia natamani niongee na nyie habari za ukombozi na kuokolewa kwa wanadamu. Akasema sisi tumekwisha okoka. Haya, ndio. Nikatazama juu, nikaangalia chini, nikasema lipo bado neno ambalo Yesu akasema umepungukiwa bado. Haleluya. Na jambo dogo umepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kuna jambo la kutengeneza. Jambo gani? Kaambia hizo nywele ambazo mmeziweka, mimi nilikuwa naona kama rasta si nini. Haleluya. Lakini naona tu wamefunga funga. Kaambia hapana, sisi hizi ni nywele tulipataga ile injili na tukaingia mimi na wenzangu watatu kwenye maombi, tukaomba tumwambie Mungu atuonyeshe habari ya mavazi na habari ya urembo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa mabinti ambao, lakini wakasema sisi hatukuambiwa habari hizi, ni nywele tulizozifunga kwa uzi. Hizo habari za uzi mbona sisi hatujaambiwa? Lakini tulipojaribu kumwambia nani, mtumishi mmoja akaambia, kwani uzi unapoweka unaweka kwa ajili ya nini? Sikujiremba. Haleluya. Nikaambia mabinti, ukweli ni kwamba urembo wa aina yoyote ile utakaofanya muonekano wako ubadilike kutoka namna fulani halokwenda namna fulani ambayo unaiona ni bora zaidi ya vile ambavyo ulivyo, ni machukizo mbele za Bwana. Wale mabinti waliondoka wakishangilia, wakisema injili hii mtumishi uliyoileta ilikuwa ni kwa ajili yetu, kwa sababu sisi tulimwambia Bwana na tulifunga na tukaomba, na kweli Bwana alituonyesha, lakini ili unaotuambia wewe tumelisadiki na tunakwenda kuziondoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo utakapoona ya kwamba Mungu bado anao watu. Wakati Elia anamwambia Mungu ya kwamba uniue mimi, maana angalia wamewaua manabii wako wote na kuzivunja madhabahu zako, nimebaki mimi tu. Mungu akamwambia bado, bado nimesalia na watu 7,000 katika Israeli wasiopiga goti mbele ya Mungu Baali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama unaiona dunia bado imeharibika, imefanya nini, lakini Bwana bado anayo masalia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na wewe tunapaswa kuendelea kufanya injili hata kama bado inapata upinzani kiasi gani, tuendelee kuhubiri kweli ili kweli ipate kuwafikia wale waliokusudiwa, wale waliokuwa na shingo ngumu. Tutakutana siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana hapa duniani hakuna mwenye kumhukumu mwenzake, lakini siku ya mwisho tutaweza kujua ni nani alikuwa anasimama katika njia ya kweli na nani ambaye amesimama katika njia ya uongo. Lakini ukweli mara zote hujitenga na uongo, haviwezi kutembea pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo nimetamani tutengeneze msingi huu Ili tunapoanza mafundisho mengine kuanzia Jumapili uweze kuelewa ni nini Injili inazungumza, ni nini Biblia inazungumza. Lakini nataka niwaambie hata sasa, haleluya, mpinga Kristo yupo na mpinga Kristo anafanya kazi. Injili ya kweli unapoiona inapata upinzani ni kwa sababu yuko mpinga Kristo anayepinga iliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki, niwatakie wakati mzuri na tafakari njema. Amen.